Nilishutiwa risasi 6 na sasa yenyewe nililazwa OC wiki kama 3 ndo nimetoka OC.
Vita havina mwenyewe. Risasi haina macho wala haichagui nani wa kumpiga. Risasi zinapovurumishwa, basi ni lazima watu wasambaratike. Hakuna vita wala vurugu zinazoleta faida. Mara nyingi panapotumika silaha ni lazima damu imwagike. Nadhani mnaona Kongo mambo yalivyo. Watu wanapoteza maisha na kupoteza makazi yao. Leo tunakuletea simulizi ya kushtua, hadithi ya kijana mdogo Frank Okoth ambaye mwili wake uligeuzwa kuwa shabaha ya risasi. Nitampa nafasi ya kuongea mwenyewe kwa kinywa chake na utamsikiliza. Usifumbe macho. Tazama. Hapa ndipo aliponipiga risasi. Ya kwanza ilinipata kifuani. Ya pili ni hapa kwenye mkono wangu. Angalia, ya tatu imenipiga kwenye paja. Tazama, hii hapa ni ya tano, na ya sita nayo imenipiga sehemu za siri. Jumanne tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024, Frank Okoth alitrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndiyo ilikuwa safari yetu ya kumfata Frank Okoth ambaye atakwenda kutuelezea mambo mengi yaliyotokea siku hiyo. Video hii iliumiza mioyo ya wengi. Inamuonyesha kijana mdogo aliyelala chini bila msaada wowote, huku akilia na mwili wake ukiwa na risasi 6. Watu wengi walidhani kwamba amekufa.
Frank Okoth, whose videos and images soaked in blood and riddled with bullet wounds were widely circulated on social media.
Alipigwa risasi mara sita wakati wa maandamano ya Jumanne iliyopita nje ya majengo ya bunge, ila Frank Okoth.
Kwenye mitandao ya kijamii, posti kama hizi zilimfanya Frank Okoth kuzungumziwa sana mtandaoni, pamoja na majina ya wengine waliopigwa risasi wakati wa maandamano makali nchini Kenya. Orodha ilikuwa ndefu, lakini video ya Frank ilikuwa ikizungumziwa kila mahali, maana ilikuwa ni ya kutisha. Karibu tuweze kumsikiliza.
Kwa majina ni Franklin Okoth. Ilikuwa ni Tuesday hadi nilirauka nikienda kutafuta kazi. So katika harakati ya kukosa kazi mimi niliamua nirudi, nikajiunga na marafiki zangu. Tukaenda tulienda maandamano. Sasa yani watu waliplan wafike parliament na si, yani mimi nilishutiwa hata before nifike hiyo parliament. Sasa kupelekwa OC mimi yani nilijisikizia nikiwa OC. Na nilishutiwa risasi 6. Na sasa yenyewe nililazwa OC wiki kama 3 ndo nimetoka OC. Sasa unajua kuna venye naweza hata enda kazi juu mimi nilikuwa naenda kazi ile kidogo nimepata na kuja na kula na shoshu huku kwa zienda, yani enda ananishughulikia.
Na wewe mwenyewe labda utueleze kidogo, wakati mlikuwa kwenye maandamano, mlikuwa mnasema nini nyinyi wote kama vijana ambao mlikuwa mnapigania haki zenu?
Sasa yenyewe hapo kwa maandamano tulikuwa si vijana hadi wasichana pia walikuwa, lakini tulikuwa tunaambia hao mapolisi we are in peace. Yeah. Tulikuwa tu in peace, hatukuwa na maneno mengine.
Na pia wakati ambako mlifika town, labda kabla mfike town, tear gas zilianzia wapi?
Tear gas zilianzia tu hapo kwa hii gate sijui na juu mimi hadi sijui town vizuri, si yani sipendi kutembea. Hata hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia town kutembea.
Tueleze kidogo pia kwa urefu message ya vijana wale ambao walikuwa wanaandamana, labda ilikuwa nini kwa President Ruto? Mlikuwa mna
Tulikuwa wenyewe tunapigania haki yetu juu wenyewe tunaumia, tumekosa kazi. Yeah.
So tueleze kidogo kuhusu pia maisha yako, vile mnaishi na shosh. Wewe uko na miaka mingapi? Ulienda shule ukafika wapi, na changamoto tu kwa urefu sasa, bila nisikuulize maswali mingi.
Sasa yenyewe mi niko 19 years. Shule yenyewe sijasoma sana, nimefika form 3, yani niliacha shule nikiwa form 3 juu ya school fees. Sasa nikaenda nikapelekwa shule, yani chuo cha ufundi. Huko pia yenyewe nililemewa na fee, nikaamua tu kurudi sasa ning'ang'ane tu kimaisha.
Na maisha imekuwa namna gani mkiwa na shosho hapa, wewe na wewe peke yako?
Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu sana, yani hadi saa zingine hadi venye tunaweza kula pia ngumu. Sasa yenyewe mimi yenyewe sasa hivi venye niko hapa, mimi ndo nilikuwa yani tulikuwa tunategemeana na shosh, yani yenye nimepata tunakuja tunasaidiana. Sasa yenyewe yeye ndo anaenda anatafuta peke yake, mimi nikiwa huku.
Tunajua hiyo kuandamana, kila mtu alikuwa anaandamana na watu walikuwa wanapigania haki zao, kutafuta right yao. Labda ungepata nafasi labda ya kumweleza jambo President William Ruto, ungemwambia nini?
Mimi yenyewe naweza ambia Ruto bana ashuke, aangalie tu vijana, yani vijana walimvotia akasema ati yani si ni mahustler, yani atatusaidia kwa yani kusema aje
Kuinuka.
kuinuka. Sasa yenyewe haina haja atuumize, atimize yani promises zake.
Kwa sababu okay, ungepata muda sasa wewe one on one na President Ruto, hivyo ndivyo ungemwambia tu.
Na mimi hivyo tu ndo ningemwambia
Na kuhusu wale askari ambao waliweza kukujeruhi na kukupiga risasi,
mwenyewe.
kwa sababu wamekuharibia maisha, wamefanya hivi, ungepata muda sasa kwa huyo askari ambaye alikutendea hiki kitendo, ni nini ambacho unasema?
Ningepata askari.
Ungependa kusema nini kama angekuwa hapa ama ujumbe umfikie? Sio kwamba ungempata, lakini unasema nini?
Mimi sana naweza ambia maaskari waache kutumia nguvu kwa raia.
Baada ya kuongea na Frenki, tuliweza kupata nafasi ya kuongea na bibi yake, na yeye alikuwa na mengi ya kuongea.
Mi naitwa Lucia Chieng Otieno. Sasa huyu mtoto ni mchukuu yangu. Mamake alikufa akaniwacha naye kama ako na miaka 4. Sasa mi ndio mlea mpaka saa hii. Na mi hata mi sina kazi. Najisukuma tu kuuza mboga ndio nirudi wakule, kama hakuna wawezi kula. Alienda shule nikashindwa hata kulipa fees, akarudi nikarudi nikakaa naye. Sasa hii bila kukaa na yeye, sasa yeye alikuwa anaona soso yake anahangaika sana, saa ingine naenda tunarudi tunalala njaa. Sasa saa ingine anaenda mjengo apate hata shilingi 50 ndio tukuje tukule. Sasa siku hiyo alitoka alienda kufanya kazi mjengo. Kwa hivyo watu wakachukuliwa akabaki. Sasa mimi nilijua amerudi hapa kwa nyumba. Sasa alikuwa na hasira akasema, wacha niende niangalie hata kama naweza pata kitu kidogo huko kazi town. Akaenda kufika saa 8, mimi napigiwa simu na mtu mwingine nikiwete hivi. Akaniambia wewe ndio mama fulani? Nikamwambia ndio. Fulani amepigwa risasi na ako hali mbaya, anaweza kufa saa yoyote. Tumempeleka Kenyatta. Sasa kufika hapo niende Kenyatta sikukuwa na chochote. Nikae kufika saa 1 usiku nikafika huko nikakuta mtoto amewekwa chini na ako na risasi hajatolewa. Sasa mimi nilishindwa kitu nifanye. Sasa nilikuwa unajua tu masoso, nilianza tu kulia.
Sasa madaktari akaniambia awacha kulia, huyu mtoto ata nini? Atapona. Sasa nikarudi hapa kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba kufika saa 4 nikapigiwa simu mchana. Tena, wewe ndio mama nani amekufa Kenyatta saa 3. Amekufa, wameniambia Frank Okoth amekufa saa 3 Kenyatta. Nikasema na huyo mtoto amekufa. Sasa hii shida nitakuwa naye, nitakuwa shida gani? Na mimi sina uwezo, bwana yangu pia alikufa akaniwacha na hao watoto. Mi kazi yangu ni hii tu ya kulea hao watoto, hakuna kazi nyingine mimi nafanya. Nyumba ingine nimekaa hata saa hii mwezi ngapi? Hii ni mwezi ya 6, mwenye nyumba ananionea tu huruma. Sijalipa hata nyumba. Kama nimepaa nalipa na kangiri moja, 500, nusu nusu na anachukua. Yeye pia anaona sina nini uwezo. Nyumba ni kidogo, kila kitu sina, niko na mikono tupu hivyo. Sasa ule anaweza kunionea huruma, anaweza kunisaidia. Anisaidie niangalie huyu mtoto. Kwa ajili sasa hii hawezi fanya kazi ngumu. Daktari aliniambia amepigwa risasi mingi, walipiga hata pale ya usasi yake. Sasa yeye ako tu hivyo, ni mtoto tu hivyo. Sasa mimi ndio nitakuwa naye. Na mimi pia nimezeeka sasa hii sina we. Sasa mtu ako na huruma anaweza saidia huyu mchukuu yangu. Anisaidie, mimi ni hivyo tu. Sina chochote. Hiyo nimeomba. Na serikali pia wasitumie nguvu sana kwa ajili ya watoto. Hata kama walienda maandamano na mkono tupu. Mtu ya mkono tupu utapigana na yeye na bunduki kwa nini? Na wanatafuta tu haki yao. Waonee watu wa huruma. Wasitupeleke hivyo kama gari ya gunia. Sasa ila na wao watoto yetu tutabaki kama sisi wazee. Tutakuwa wageni ya nani? Kwa ajili mimi saa hii imefika pale siwezi, na huyu sasa mtoto pia hajiwezi. Sasa nitamsaidia, tutakufa tu kwa hii nyumba njaa. Sasa awatusaidie. Ule mjamaa ameona mimi anaweza kusaidia, nimewaomba wanisaidie. Ule ako na roho safi, nimeshindwa, sina pale. Hata saa hii na dawa inatakikana kama sina pesa. Daktari aliniambia saa ile nitampeleka hospitali ni pesa, sina hata ndururu. Nilipatiwa pesa ya kuchanga, watu wa kuchanga pia wachangi karatasi. Wameniwacha naye hivi. Sasa kuna kitu nitafanya, wanisaidie. Nimewaomba tu kusaidia hii mtoto yangu peke yake. Hawezi hata kifua yake hawezi shika kitu. Kusimama hawezi simama mzuri. Sasa daktari aliniambia atakaa muda mrefu kama hajafanya kazi, na mimi sina uwezo, nitafanya nini? Wanisaidie. Hiyo ndio maoni yangu.
Wakati ambapo ulipata kwamba amepigwa risasi 6 zote, ni nini ambayo ulihisi namna gani? Na tena kuna jambo hapo umeongelea kwamba ulipigiwa simu ukaambiwa kwamba ameweza kufariki. Wakati ambapo ulienda ulipata kwamba ilikuwa ni uongo.
Amekufa. Nilipata kama amelala ati hawezi ongea. Ni kama alikufa. Sasa akikaa kakaa kufika saa 9 ndio nikaona anatingika kidogo kidogo. Saa 9 ya usiku. Alikuwa ni mtu amekufa. Hata mimi nililia paka watu wakaja kwa hii nyumba kama najua huyo mtoto amekufa na nitaanza aje.
Ukipata nafasi sasa ya kuongea na President Ruto, labda kama anakuangalia saa hizi, ni nini ambayo unaweza mwambia?
Mi president kama nimeweza kuongea yeye, nimemuomba tafadhali akae na amani na watoto kwa amani, kwa ajili watoto au vijana ndiye alimuweka kwa kiti. Na sasa hii amegeuka na watoto, anaua watoto kama wanyama. Aoni ni kama watoto, hata kama ingekuwa yake, mtu anaua hivyo. Hiyo sio mzuri. Aone wa vijana huruma. Atutafutie hata kama wamebaki bado wanaweza tembea. Awapatie hata kazi ya kufagia, ndio watoto wasikuwa waizi. Sasa hii watoto wamekuwa waizi kwa ajili serikali ametupa watoto. Sasa hauna wezi na umesoma, anakuambia umesoma, enda kwa mjengo. Yeye alianza mjengo ndio akaenda president. Nimemuuliza tafadhali aone wazazi huruma, kama sio hivyo badala ya kuua vitoto yetu auwe sisi wazee. Kwa ajili sisi hatuna, sisi sina mama. Sasa hii kama sasa ameua mtoto ameniwacha, si hata mimi nitakufa tu hivyo kama nimekaa hivi, kwa ajili huyo mtoto ndio kiongozi yangu. Huyu ndiye alikuwa saa nyingine ananiletea unga. Saa hii kama nimekosa unga tulalala tu kwa ajili hawezi tembea. Nitafanya nini?
Muda labda ya ku address wale askari unaweza.
Hao askari wanaenda kwa maandamano.
Nimewaomba wasipige watu risasi. Yeye yake kama ikienda hapo apigwe risasi. Hata polisi ingine nilisikia alilia uchungu kama ndugu yake amepigwa risasi. Alisema sasa atawacha kazi kwa ajili ndugu yake amepigwa risasi. Na yeye wao wanapiga watoto ya watu risasi. Sasa kama ni yake asikie hilo chungu, akisikia kama mtoto yake amepigwa risasi, asikie chungu. Ndio vile sisi tutasikia chungu. Wasione wamepatiwa kazi na hiyo kazi wamepatiwa tu na hao vijana raia. Hata kama yeye mtoto yake angekuwa hapo apigwe risasi, atasikia aje? Majamaa askari waende polepole, wasifanye hivyo. Hii dunia ni kidogo sana. Hii dunia waende chini kabisa, wasione wako juu wako na bunduki. Hiyo kazi pia watawacha tu. Hata yeye siku ingine ataona uchungu kama mtoto yake amepigwa risasi. Hata hii dunia sasa, si tumechoka na hii dunia. Tumeshindwa pale, tutaenda pande gani na tutakaa aje kama watoto wetu watauliwa? Na tuko Kenya moja. Tutahama tuende Tanzania au Uganda au Amerika, na tuko Kenya, tutakaa aje? Tunakaa kama wale mabusu wamefungwa kwa gunia. Hatuwezi kuwa na freedom. Mapolisi ndio hao, kama amekulana na mtoto ni kupiga risasi. Ni kupiga risasi. Na risasi ililetwa ya kufanya kazi hiyo ya kupiga mtu ako na mkono tupu. Mimi najua tangu niazaliwe, polisi kama huko mbele yako na ukabeba mkono yako, anajua umesurrender, na wewe umebeba mkono bado anakupiga risasi. Hiyo ni sheria gani kwa hii Kenya? Tumeomba polisi warudi chini. Hata kama walitumwa, wale wametumwa nimewapigia pole, warudi chini, wasiue watoto wetu hivyo.
Mpenzi mtazamaji, kwa sasa ngoja nikupe nafasi ya kuweza kutazama matukio yaliyotokea siku hiyo, na kama una ushauri au neno lolote la kumwambia Frank, basi tunakukaribisha katika sehemu ya comment uweze kumwambia.
We want to read another Dedan Kimathi. We want to read another Jomo Kenyatta. We are tired. We want to evolve. No. They can do whatever they like to us.
Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.